Na nguo hatukuopoaga na sahani hatukuopoaga.
Hapa moto ni mwingi kama mchana, hatuingii, tunashinda hapo nje. Najua ni mingi sana.
Unakutanisha wanakia kutizama, hakuna kitu kile wanakuachia.
Umetoka aje?
Mimi kutoka walininyangua.
Wa nani?
Bababa wamoja njo walininyangua, wakanitia kukinga, wakasukuma. Mmoja akakamata miguu, mwingine akanikamata hapa, akakuja wananinyangua.
Alidumbukia mu mai kafika na kufa.
Tunaendelea ku mama, habari yako? Wazima? ASOV TV tunaingia humu ndani kumwona mwanamke mwenzetu kujua mawili matatu. Mama, habari yako?
Nzuri.
Wazima?
Kidogo.
Mama, unajisikiaje kuona watu wanakutembelea uwafahamu, ila tumekuja kuja kutembelea?
Mimi nimefurahi juu nimemaona hapa mnakuja kunitembelea.
Hapo unaishi na nani?
Sina mume, niko mfakazi.
Unaishi peke yako? Hauna watoto?
Mtoto mwenye niko nayo niliombea ndaro huku Katumba ni mwanafunzi. Sasa tungelala mwaka kahema. Tuko wawili.
Humu ndani kuna joto sana. Unapata shida gapi ambazo unazipitia kwa sababu nasikia kuna moto sio wa kawaida?
Hapa moto ni mwingi kama mchana, hatuingii, tunashinda hapo nje. Najua ni mingi sana.
Na maisha yako unaendelesha aje? Nyumba yako ilibomoka au iliingiliwa na maji?
Nyumba ilibomoka yote yote. Na maisha yangu ni haya hayo, unaniona kama niko mzee. Bado maji hayafika Katumba, nilikuwa naenda huko kumapuruderi, naenda kutafuta tasha, nikipata 200 au 2000 nakuya kuemelea mtoto.
Basi ni vizuri, sisi ni kama wanawake wenzako, watoto zako, rafiki zako, kuja kuleta msaada kidogo ambayo imepatikana iweze kusaidia kwa siku mbili tatu. Ndio. Unaweza kumpatia.
Asante sana. Nimewashukuru sana kwa juu mlikuja kunitembelea, niko sawa mama yenu. Sasa huyo mtoto mwanafunzi mwenyewe niliwaambia yuko msomo la 13. Mimi ndo nahangaika kwenda kutafuta faranga za shule. Nikaona sasa kumleta hapa ni shida, nikaenda kumwombea ndaro kwa jirani, ndo sasa yeye anaishi huko Katumba. Nikipata huku tuchakula ndo nakuya nakula tena narudia.
Hakuna shida mama, ukipatikana wengine msaada tutakutembelea.
Sawa kabisa. Asante.
Ni ASOV TV tunaendelea kwa mara nyingine. Natumaini mama yetu tumeweza kusikia mawili matatu kutoka kwake. Tunaendelea na sehemu nyingine pia kuona watu ambao wameweza kuletewa msaada. Maisha yenyewe ndo kama haya tunazidi kuyaona, maisha ambayo wanaishi ni ya tabu, si maisha ya binadamu kabisa kuishi, ila wanalazimika kwa sababu nyumba zao zimebomoka, hawana makazi, hivyo basi wanalazimika tu kuishi hivyo, kama gisi mnavyoona, kupika kwa nje, vumbi, choo hapa hapa, malazi aina mbalimbali kuwakuta. Na tumefika kwa mwanadada ambaye tunakuja pia naye kumtembelea. Dada, habari yako?
Nzuri.
Salama?
Salama.
Natumai unajisikiaje kuona watu wanakutembelea wafahamu, ujisikii wasiwasi?
Hapana, nasikia furaha.
Ndio.
Kwa gisi vile mnakia kunitizama.
Ndio.
Ndio.
Hapo unaishi na nani dadangu?
Mie peke.
Peke yako?
Ndio.
Mume wako, watoto wako wapi?
Tushaachana.
Mshaachana?
Niko na mtoto.
Pole sana. Kuna watoto wangapi?
Mtoto mmoja njoo pale.
Mtoto mmoja. Amelala?
Huyu ni rafiki yangu anakia kuniangalia.
Mtoto ndo huyo. Ndio. Sasa babake huaga anamjulia hali mtoto au kufanya huduma za mtoto?
Hapana.
Unafanya wewe mwenyewe. Na unafanya kazi gani mpaka umlee mtoto? Unaona mtoto ana mambo mengi ndugu yangu.
Wakati tuko Katumba, nilikuwa nasuka mirago. Ndio mtaji ukafika naisha. Hivi sasa naikaa hivyo hivyo.
Ndio.
Nasaidiwa tu na watu.
Ndio. Pole sana, pole sana dadangu. Tumekuja kukuletea walau sukari ya siku mbili tatu iweze kukusaidia. Ndio. Pole sana na maisha ambayo unaishi.
Mungu atasaidia.
Ndiyo. Asante. Nashukuru sana. Ndayisenga Esther. Nashukuru sana kwa gisi vile mnakia kunitizama juu pako wengi hawana huyu upendo. Unakutanisha wanakia kutizama hakuna kitu kile wanakuachia. Nashukuru sana mko na upendo wa kuzidi na Mungu awasaidie.
Amena.
Tunamshukuru Mungu.
Na umebomokea nyumba Katumba?
Katumba, Kinyinya ya kwanza.
Uko unaishi fasi gani? Kinyinya ya kwanza. Hapa unaishi na nani?
Naishi na watoto wangu wale pale.
Ni wangapi?
Ni watatu.
Maisha hapa unaonaje?
Maisha hapa ni haya yenye mnaona. Ndio hivyo, kula shida, kulala shida, ndio yenye mnaona.
Okay.
Baba, rudisha moyo nyuma, au mwenendo wetu ndo unafanya kilio chetu usisikie. Baba, rudisha moyo nyuma, watoto wanalia, wabaki mayatima, hata wazazi wanalia, manyumba ya bomoka, Asov saidia. Kama mvua inanyesha inanyesha, na manyumba yanakwenda na kwenda, kila siku majanga majanga.
Sasa hizi Naona uko hapa.
Tunashukuru Mungu. Ndio.
Na wewe nyumba yako imebomoka au?
Imebomoka nikafika na kuya hapa. Sana fika hapa njo bwana wangu akafika naenda na hiyo mai kufaga na mai.
Ilikuwa na maji ya wapi?
Ayo mai yenye yako hapa balimuzika hapa hapa mai hapa kwa hiyo rogo njo kwenye balimuziki.
Hapa pembeni ya kambi.
Alidumbukia mu mai kafika na kufa.
Alidumbukia maji. Okay, amekuwa kunafanya nini?
Alikuwa yuko na roho, kazi yake ni ya kuroa. Alikuwa na kazi ya kuroa, sasa kafika na dumbukia mai ya mingi, tulimrogota panaisha siku mbili.
Pole sana.
Aliniacha na watoto wawili, ni huyu na kaka yake kwa hapo.
Pole sana. Vipi maisha bila yeye unayaonaje?
Maisha ni mabaya sana juu yeye alikuwa ananitafutia hivi, sina chochote cha kukula. Naona gisi tunalala na watoto hapa.
Pole.
Ndiyo.
Okay.
Mungu awabariki.
Ya, hapa tunaona tuna mama mwingine hapa amekaa chini. Za saizi mama?
Salamu.
Jina lako nani?
Zoisaba Generose.
Na wewe umeangukiwa na nyumba?
Nimeangukiwa na Hapo Rusizi.
Umekuwa unaishi wapi? Rusizi. Okay, pole sana.
Tuko wazima kidogo.
Mnaendelea aje na hali hii?
Hali ni hii tu yenye mnatuona emo.
Uko peke yako hapa ama kuna watoto?
Tuko na watoto Wasita.
Wangapi? Okay, wameenda wapi?
Wameenda kanisa huku Katumba.
Sawa, pole sana. Mama, mmekuwa mnaishi Katumba ama?
Tulikuwa tunaishi Katumba.
Okay. Pole sana mama wangu.
Mtakuwa mnatukumbuka hivi hivi. Mungu awajalie. Mungu awasaidie mko mnatukumbuka.
Usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike.
Wenda vitendo vyetu ndo vinafanya ukasirike na tuangamize. Baba, rudisha moyo nyuma, au mwenendo wetu ndo unafanya kilio chetu usisikie. Baba, rudisha moyo nyuma, watoto wanalia, wabaki mayatima, hata wazazi wanalia, manyumba ya bomoka, Asov saidia. Kama mvua inanyesha inanyesha, na manyumba yanakwenda na kwenda, kila siku majanga majanga, Asov tusaidie. Maisha yetu yamekwisha mekwisha, na jamini utatenda utatenda Mungu. Nyumba zao zimeanguka wamejenga, Asov wasaidie.
Usikasirike baba,
Imana ibafashangire, Imana ibahe byinshi.
Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Usikasirike baba, usikasirike, usikasirike baba, mbaya sana. Usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Baba tutapona corona. Usikasirike baba.
Mama, ni sawa. Uko aje hapa?
Salama.
Unaishi aje hapa?
Magonjwa.
Tumeona tuwaletee sabuni.
Ubarikiwe.
Ali hehe. Na wewe?
Sawa, tazamia sabuni iko Letea sabuni.
Tugende kiki.
Ndio baba.
Hapa ni watoto wako?
Asante, Mungu awajalie.
Ndio.
Njira rero bike.
Hatuwezi kushindana nawe Maulana. Baba tuomba
Hapa unaweza kutueleza?
Mai ya Rusizi, mai njuri yangu tuangukia yemu na tubeba nyumba, kila kitu chote kilienda. Hatuna kitu hapa. Ndio maana tuko hapa mahema. Mungu tu ndio atatenda yote. Nashukuru sana.
Hapa unaishi peke yako?
Niko na watoto biko mkanisa. Bangali kukanisa.
Okay. Magonjwa hapa ni aje?
Magonjwa iko, watu biko wanaumwa. Juma toilette ni ya mubaya, hatuna toilette. Hivi mtu anaishi vibaya sana hapa.
Tunaguru sabuni bibi. Anaugua.
Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike.
Wenda vitendo vyetu ndo vinafanya ukasirike na tuangamize. Baba, rudisha moyo nyuma au menendo.
Sasa hizi Wazima mama?
Salama. Ndiyo baba yangu.
Pole sana.
Ndiyo.
Tumesikia ati unaumwa.
Tunaumwa miguu, hatushimami. Na ugonjwa wa miguu.
Tunaona tukuleteka bahasha.
Ndiyo mama.
Kakununua sabuni.
Ndiyo, ugonjwa wa miguu wananishotaga mai humo.
Mu migumu.
Vile niliingiaga mwa ile mai tangia hivi siashimama kweli.
Pole sana. Pole kabisa, Mungu atasaidia.
Unaishi peke yako?
Naishi na watoto wangu mbili na mjukuu wangu. Ndiyo. Mungu awasaidie.
Tunajamini utatenda, utatenda Mungu. Nyumba zao zimeanguka, wamejenga, Asov wasaidie.
Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Usikasirike baba, usikasirike, usikasirike baba, mbaya sana, usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Baba tutapona corona, usikasirike baba, majanga haya nini, usikasirike baba, tunalia, usikasirike baba, eh baba, usikasirike baba, eh baba gode.
Rishika Nziko na Londres, Chantal Bisenga na USA, Mimi Ndekele na Sweden, Mary Lizete na Canada, Apotre Manduma na
Bwana, wewe uko hapa?
Tuko hapa, tunaishi hapa mu mahema, vitu vilishaharibika tukahamia hapa mu mahema.
Okay, na wewe umekuwa na nyumba yako ikasambuka ama?
Na mai ilishaibeba hivi naanguka chini.
Iko fasi gani nyumba yako?
Pale kule mshasha ya pili. Na hivi mali ikingali ya mingi.
Katumba?
Ndi.
Je, uko na mke ama uko na watoto?
Watoto niko nao.
Wangapi?
Watano.
Wanasoma ama wasoma?
Watatu wanasoma, wawili hawasomagi.
Okay, umesema unaitwa nani?
Chiza Izahaki.
Chiza?
Izahaki.
Okay. Sawa sawa.
Kisi tunahama njo maya kakuwa natomboka kakuwa ni mengi munyumba na mie sitoke chini, njo bakaninyangua, njo tukafika hapa, tukafika kubarabara, njo tulikuja hapa. Tunaishi hapa mwa hii jua, mnaona tuko na njaa, tuko nini, na tuna taa kitu, tuko hapa tu kubarabara.
Sasa we umetoka aje, japokuwa naona hali yako kama labda uwezi kutembea, utakuwa umetoka aje?
Mimi kutoka walininyangua.
Wa nani?
Baba wamoja njo walininyangua, bakanitia kukinga, wakasuguma, mmoja akakamata miguu, mwingine akanikamata hapa, akakuja wananinyangua.
Hao baba ni wa ndugu zako ama ni
Watu banki tu wa jirani, tulikuwa tunaishi vizuri. Njo walinileta mpaka wakanifikisha huku, wakaona hawawezi kuniachia mai maya niuwe.
Okay, maisha hapa kukambi unayaonaje?
Sio maisha mazuri baba. Maisha ya jua, maisha ya kukosa chakula, maisha ya kukosa kwenye wese tutaenda. Hapa tu batoto biko wanaugua. Sio maisha kweli ya mkambi, maisha mabaya kwa kweli.
Pole sana.
Huyu naye karibu yako ni nani?
Ni kilema wa mguru, wa mkono.
Okay, poleni sana.
Pole.
Sawa. Sasa hizi mama?
Nashukuru sana.
Vipi mpaka kufikia hapa, unaweza kutueleza mpaka leo uko hapa kwenye kambi?
Mimi naishi Katumba. Maji ilikuja mingi, akisha manyumba yote nilikuwa nayo yote yakabomoka. Ndio sasa nikastaria nifike hapa nione kama wataweza kunisaidia. Hivi tunaishi hapa jashi na tuua nini kwa juu tuliteko bure mu mashashi, hatuna taa hema, tunaikaa hivyo hivyo, tunakosa hata nafasi hata ya kupumzikia mchana, hata rasio hatuko tunapata.
Je, uko na watoto?
Niko na watoto.
Sasa watoto wanawahudumia vipi?
Watoto kama tukipata tunashukuru Mungu, tukikosa watoto wanavumilia.
Vipi hali ya magonjwa hapa inakuwaje?
Magonjwa mimi ndo naugua, na huyo fie wangu alikuwa gari dume mkichwa alikuwa ali sana, lakini hivi naona ni afadhali.
Unaumwa nini?
Mimi naugua ili jicho, na huyo mtoto alikuwa alisala, lakini hivi anakuwa afadhali.
Amesala juu sababu ya maji ama
Nilimkamataga bado maji haijaja.
Ya, kitu gani unacho cha kusema ajili ya msaada huu?
Naomba Mungu atusaidie tuwe tunapata kwa juu. Watoto hivi kula ni shida. Kwa juu wanasoma huko chini Katumba, nimeombeaga fasi ya kulala huko Katumba. Sintapata rasio ya hapa na ya kule. Kama nikipata mimi na hewa na watumia wale watoto, ama nikikosa sisi wote tunalala hivyo hivyo.
Okay, wewe unafikiri hali itaisha lini?
Sijui, ikiisha ni mawezo ya Mungu.
Okay, wale watu wenye wako nje wenye wanajitahidi kuwasaidia nyie, unawaambia nini?
Nawaambia hivyo hivyo watusaidie, tukiona kama maji nakauka kule watusaidie, kisi tutaweza tukajenga nyumbani, watusaidie kujenga.
Kama wakusaidie kama kitu gani?
Abe na vyakula kwa juu, kula ni shida.
Ni ASOV TV kwa mara nyingine tena, natumai tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu cha Twende Kazi. Natumaini ulikuwa na hamu Irakoze na kameramana wangu Wise Pro akishirikiana na Ichu Burundi Ibrahim. Natumaini hao ndio ambao tumeweza kushirikiana nao mwanzo hadi tamati wa kipindi chetu. Zidi kuangalia ASOV TV kama hivi tumeweza kupata mafunzo na tumeweza kujifunza. Ikiwa wewe ni binadamu, tambua kuwa kuna kesho, inabidi ufikirie maisha ya wenzako pia, kutoa msaada, kusaidia watu kama vile hivi. Nadhani mmeona maisha yao yote wanavyoishi, wanapolala, wanachokula, maradhi ni mengi sana yako hapa, vyote tumeviona, tumeshuhudia wenyewe. Hivyo basi niseme asante sana kwa kuona mmefuata kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Tunashukuru sana. Napenda kumpongeza dada yetu ambaye ameweza kutoa msaada huyu. Dada, neno la mwisho kwenye ASOV TV tuweze kumaliza kipindi chetu.
Neno la mwisho ni kwamba tunashukuru kwa kazi ambayo tumeifanya. Tumeshukuru kwa kupokelewa kwanza kwenye hii kambi. Tumeshukuru pia Mungu ambaye ametuwezesha. Pia tumeshukuru ndugu zetu Abedi wakiwepo nje, ambao wakati tulipata hii mawazo tuliweza kuwaambia nao wakatuunga mkono. Tunasema asante sana hao ndugu zetu wenye wako nje, isiwe ya kwanza wala ya mwisho, waendelee kutuunga mkono ili tuendelee kusaidiza wandugu zetu ambao wameteseka hapa kwenye kambi.
Ni ASOV TV nasema asante sana, tuzidi kuambatana. Nadhani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ni ASOV TV, ulikuwa nami Irakoze. Bye bye.